Artists in Nakuru have taken an unprecedented step in political activism through their latest poetry event. The event, titled Poetry After Lunch Maandamano Edition, saw local artists recreate scenes from the recent nationwide protests.
Nakuuliza, nani kiongozi wenu kwa hii kitu? Nani kiongozi wenu? Utaongea. Utaongea wewe, nani kiongozi wenu? Nani amewatuma? Sikia. Nakupatia dakika 2. Nikirudi hapa nataka nijue nani amewatuma, sawa?
Mapoliticians walichocha vijana wasome ati kuna kazi ya upasuaji ndani ya Kenyatta, but for now vijana ni upasuaji nje ya Kenyatta, so wanapasua mayai, si hao ni surgeon wa smoky. So itabidi tumefungua zetu masikio juu after some years watarudi bado kuchocha kina mama Njoki. So sitachoka, sitachoka kushika mic kwa peaceful protest hadi ile day gava itaacha.
My name is Timelines Poetry. I'm the programs manager, Poetry After Lunch. And yeah, we were doing this show today, Maandamano Edition, and it was to put the happenings that have been happening in the last month as people are rejecting the finance bill and speaking for our rights in poetry and speaking civic education through poetry and music and dance, and reminding people that we have to speak for our rights and we have to make an impact to the society.
Nikuulize, utaambiaje watu hawasikizangi news wachague chama? Nikuulize, utaambiaje watu hawana kazi utawafuta? Nikuulize, utaambiaje watu hawajui their ethnicity wakuwe tribal? Tafuta, utawapata mtandaoni na kwa ground. They are not your local politician. These are partyless, leaderless and tribeless. So on Monday the revolution began. The mother of all protests began, armed with water, whistle and placard as their gun. Because if not us, then who can?
Polisi wangeamua wa join hands, lakini ni vile kuna mmoja wao angekuwa left out. So sometimes msee angetoka kwa nyumba bila kuoga juu shughuli ishaanza, lakini God nani, unapata ushamwagiwa maji fulani ya pink pink. Mababi hawakujali kama watakosa habi, mabadi walipata spirit ya Mekatilili hadi mapapi waliambia tu gava kimoyomoyo, manzee, sisi ndo tuko kadi.
Kenye inanipini ati outcome ya tumetenga pesa ni handshake. Ona sasa wamenitenga. Wale wenye nililala nje nikiwapigania sasa wananilenga. Every morning waking up to my beautiful wife who is now a bitch. Karma.
So, tulichange the DJ, thinking that things would be lighter. And this DJ is on fire. Juu hadi hizo stima zenyu zinakatika. So kwani hamjachoka kuface the music? That's why there is no change. And it doesn't mean that tumeshikana kama pesa kubwa, we continue to lose. Every time you cast a vote, you think you are halfway there, but you continue to be a fool. Mnaweza change the tribe, but keep it in your mind that bado freedom mtakaa bila. Because they continue to misuse our money on their luxuries and clothes. Hata hizi kidogo za mahasla wanavaa mia. Hata wenye wako na rangi ya dhao haiko safe. Wakiset up kitu kidogo, gava inaona inakaa mia. And in your agendas you don't feel seen, but they make us seen. Every time we see the prices of unga, even our blood cells mention God's name in vain. Juu hizo promises, hata mtu wa kupima kilo bado ana weight. Mtu wa kuuza smoky amejaa juu despite gava hata mayai chini ya shelf zimeficha white.